Leo tunapokuja kuselebreti na kushuhudia utiwaji saini wa taifa letu kuandika historia tangu mwaka 1951 kuanzishwa kwa mashindano ya Miss World na nchi zote kushiriki kuandaa, ikiwepo London na ni Uingereza, ikiwepo Marekani, ikiwepo China. Lakini kwa bara la Afrika, nchi pekee kati ya nchi 54 ambazo ziliwahi kuandaa mashindano haya ni South Africa. Kwa Tanzania inakuwa ni nchi ya pili kwa bara la Afrika na nchi ya kwanza kwa nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Historia hii haijaandikwa leo. Wako waandishi walioiandika kwa wino wa dhahabu, walioanza mashindano haya na kumpeleka Mtanzania wa kwanza mwaka 1967, mtoto wa Kichaga kutoka Kilimanjaro ajulikanaye almaarufu kama Teresa. Leo nimeona tukutane wote tushuhudie, lakini pia tufurahie maisha ya mamisi wote na waandaaji wote wa nchi yetu waliofanya taifa letu kuingia kwenye ramani ambayo leo tunaiona. Na kwa bahati tumepata nafasi ya kuwa nao waliowahi kututangulia. Naona wametambulishwa, lakini nikianza na dada yangu Miriam Magesa, naomba usimame watambue uwepo wako. Pamoja kwamba alishiriki, lakini pia ndio mwendeshaji wa mashindano ya Miss Universe International ambayo katika nchi yetu tunafanya vizuri na tunajisikia fahari chini yake ya kwamba dunia inaendelea kutufahamu na warembo wanaendelea kukatiza katika anga ya dunia. Lakini tuwe dada yetu Jokate Mwegelo, yeye amefanya kazi kubwa, amekuwa misi, lakini pia katika nafasi mbalimbali ambazo ameshika hajawahi kusahau kazi nzima ya urembo au tasnia hii ya. Naomba pia kutambua uwepo wa dada yangu Lamata. Lamata nafikiri mnamfahamu, na juzi amekabidhiwa jukumu kubwa la kuwa mwandaaji wa Miss Tanzania, na yeye pamoja na Mustafa. Mustafa yeye ni mwandaaji wa Miss World Tanzania. Sasa siku ile nilisema pale, sisi tunataka haya yote yawepo, na kwa sababu serikali ndio baba wao, ndio maana leo wote wamekuja. Wakitoka hapa kila mtu atafute njia yake amshinde mwenzake. Mashindano yao sisi ndio analeta uhai na ukuaji wa urembo huu, hata zawadi zinaongezeka. Unaona mambo. Jana Mustafa kafanya jambo lake pale, kila mtu kanipigia simu, bana Mustafa kaua. Na mimi namwambia acha Mustafa ameua, ngoja tusubiri Lamata atazika. Kwa sisi hizi competition na changamoto tunazitaka sana kwa uhai na ukuaji na kuongeza thamani ya mashindano haya ya urembo katika nchi yetu Tanzania. Na tunaye pia Miss anaitwa John, ndio nimeingia juzi kwenye haya mambo, nikikosea mahala msinicheke kwa sababu bongo kwa kutafuta mapungufu. Beatrice Alex, yeye ni Miss Grand Tanzania. Yeah. Haya pia nao ni mashindano mengine ambayo na yenyewe yanachukua watu tofauti tofauti. Lakini pia kuna mtu nimemsahau hapa jamani. Kampuni inayoandaa mashindano ya mamisi. Tuna Miss Tanzania na Miss Grand Tanzania tayari imeshamtamka. Waandaji wake wako wapi? Wako wapi?
Mheshimiwa, Nasimizi is director, national director wa Miss Grand ambayo ina mataji 9.
Okay, ina mataji 9.
Hayo utayaona kwenye Miss Grand.
Okay. Jamani, makofi mengi sana. Kifupi ni kwamba waanzilishi, washiriki na wanaoendeleza mashindano haya katika kategori zote, wizara yetu itawapa kila aina ya sapoti kuhakikisha kwamba hakuna mtu anakwama kwenye ndoto aliyoibeba inayobeba ndoto za Watanzania walio wengi. Na niendelee kuwatia moyo tu ya kwamba hata kama kuna mtu mwingine akagundua aina nyingine ya mashindano ya mamisi, sisi wizara tutampa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanyika ili tuibue vipaji vingi zaidi na tuipe heshima nchi yetu kwa kuiwakilisha nje ya mipaka Tanzania. Ndugu zanguni, nina mambo matano. La kwanza, historia hii inayoandikwa leo imechagizwa na jemedali wetu, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Ambaye yeye amefanya kazi kubwa nyingi, lakini naomba nisitaje tatu. Moja, kuitangaza Tanzania nje ya mipaka yetu na kuwafanya wageni wa mataifa yote waone kuwa salama kuja Tanzania. La pili, amefanya kazi kubwa ya kuwaunganisha Watanzania tangu alipoingia madarakani na mpaka sasa anaendelea kuamini ya kwamba Tanzania si mali ya mtu mmoja, bali tukishirikiana wote kwa pamoja tunaweza kuifanya Tanzania kuwa bora zaidi. Lakini tatu, ameupa thamani na kuendelea kuwapa thamani wa Tanzania bila kujali makundi yao. Na ndio maana mwaka jana 2025 alipata nafasi ya kukutana na viongozi wetu hawa na akajadiliana nao na akaamua kufungua fursa hii ya leo tunaoshuhudia utiwaji wa saini. Ni kazi ya mikono yake kwa ndoto yake ya kuiweka Tanzania kwenye ramani ya dunia kwa mara nyingine tena kupitia tasnia ya urembo. Naomba makofi mengi sana kwake Daktari Samia Suluhu Hassan na kumwomba ya kwamba aendelee kututengenezea mazingira mazuri zaidi, kwa kuwa ndio Tanzania inapozidi kujulikana ndivyo ambavyo watu wanapata nafasi ya kujenga uchumi wao. Miss Julia amesema hapa, Miss World inapokuja hapa ni zaidi ya nchi 130. La pili, ufahamu katika hizo nchi 130 na zaidi, televisheni za taifa zao za nchi yao wataitangaza Tanzania zaidi ya nchi 100, watarusha live tukio hilo likitokea hapa Tanzania. Tafasiri yake nyepesi ni kwamba Tanzania itaendelea kuingia kwenye macho na masikio ya dunia na kuifanya si tu nchi changa bali ni nchi kubwa yenye fursa zote zilizopo, ikiwa pamoja na utalii, madini, kilimo na vipaji vingine tulivyo navyo. Sambamba na hilo, kupitia kazi njema ambayo amefanya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunatarajia kuwa na wageni wasiopungua 20,000 watakaotoka nje kuja kushuhudia mashindano haya. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, kwa kuwa television na mitandao yote ya kijamii itakuwa hewani kuitangaza Tanzania, ni takribani ya watazamaji wasiopungua bilioni 2 watakaofuatilia mashindano hayo fainali ikiwa inafanyika hapa Tanzania. Hii ni fursa kubwa sana na heshima kubwa sana, kwa kuwa kila nchi hupenda kujulikana kwa wema wake. Basi Daktari Samia akatufungulia mlango wa kujulikana kwa wema, ukarimu na utajiri wa rasilimali tulizonazo katika nchi yetu. Jambo la pili nitaka kusema, mashindano haya watu wengi wameyafanya kuwa ni ya kawaida, na hasa kwa tamaduni zetu, mila zetu. Ukimwona binti anaenda kwenye mashindano ya mamisi, iko tafasiri mbalimbali zimekuwepo. Mimi naomba kusema katika namna mbili. Moja ni waombe washiriki wote mlioshiriki jana kwenye fainali na mshindi tuliyempata na mashindano mengine ambayo yataendelea kufanyika, ni waombe tuhakikishe tunatunza heshima ya taji tunazozipata ili kutengeneza uhalali wa vizazi vingine kupata hii fursa ambayo jamii kwa wakati mwingine inatazama tofauti. Wengine wanaweza kusema mamisi ni wahuni. Na siku moja mtu akaniambia, "Oh, umisi unaonekana kama ni uhuni." Nikamwambia jambo moja tu. Kwa hiyo tukifuta mashindano ya mamisi, mawahuni wataisha nchini? Jibu likawa kwamba hapana. Kwa kama hawawezi kuisha, basi sisi tusiwape nafasi ya kufanya mambo ambayo yatatupeleka tuonekane tofauti. Jambo la pili katika hilo eneo, wana mashindano wanakuwa na matarajio. Jana tumeona zawadi imetoka, nimeambiwa kuna gari, nimemwona katibu mkuu wangu akabidhi, kuna pesa taslimu, kuna gharama za kwenda kwenye mashindano, kuna mambo mengi. Lakini katika vyote nilivyoviona, huwa nafurahi kwamba ahadi ikitolewa itimie. Kwa hiyo aliyeahidiwa akipata kitu chake inapunguza migogoro. Kwa hiyo niwaombe waandaaji pia wa mashindano haya, mkiahidi kitu timizeni. Itakuwa sio jambo jema kumuona Misi yuko kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii akilalamika, niliahidiwa lakini nafuatilia matokeo yake yanaonekana mimi na shida. Singependa kuona hayo mambo. Kwa hiyo tuahidi kile kitu ambacho tunaweza kukifanya tukifanye, ili tuendelee kulinda na kutunza heshima ya tasnia yetu. Jambo la tatu ambalo ni muhimu pia ni kwamba nyinyi ndugu zanguni wote ambao mnafanya maandalizi haya mnahitaji sponsors. Niwaombe sponsor wa nchi yetu na nje ya mipaka Tanzania, tuwashike mkono waandaaji hawa wa matukio. Maandaaji hawa wanasaidia sana kujenga umoja, kulinda amani, kunyanyua shauku na vipaji walivonavyo Watanzania wenzetu.
Mnapoweka hela yenu pale haitapotea, bali itakuwa ni sehemu ya kulinda na kutunza taifa letu katika mustakabali wa amani. Ndugu zangu, nisingependa kuwa mwongeaji sana, lakini najua wote mnao furaha kubwa, na leo tunaposhuhudia hapa, ndio maana serikali yetu kupitia mwanasheria mkuu amekuja naibu mwanasheria mkuu ambao ulipitiwa mkataba huu wote na kuona umuhimu wa siku ya leo kuweza kusaini. Lakini wataalamu wanasema kila palipo na uwekezaji yako matumaini ya kupokea faida. Hapa nina maana moja. Kwa mfano, mmemwona binti yetu hapa Abigail akiimba. Abigail nimemfahamu akiwa mdogo, na alikuwa ni binti ambaye anakuja nyumbani anaomba ushauri na nini na nini, na siku moja nikaona uwezo wake mkubwa, nikaamua kumuunganisha na ubalozi wa Ufaransa, akawa ana perform na anaimba Kifaransa vizuri sana. Na kwa sababu utajiri unaanzia rohoni, si ndio? Kwa sababu kuna watu wana roho mbaya, yani akiona hivi anahisi kama anachomoka huyo. Sasa huwezi kumshikilia mwanadamu kwa kuwa Mungu amempangia ratiba yake. Taarifa nilizonazo njema tu kwamba nimeomba Miss Julia ambaye ndio mwandaaji wa mashindano ya Miss World ya kwamba kwenye mashindano yatakayofanyika nchini Vietnam, mwaka huu ni Vietnam. Kwa mashindano yatakayofanyika nchini Vietnam mwaka huu, wakati nchi yetu tunaenda pale kwenda kupokea bendera na maandalizi ya mwakani ikitangazwa duniani kote, basi niambatane na Abigail aende akatumbuize kwenye mashindano hayo, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha fursa tulizonazo na talent tulizonazo Tanzania. Na kwa kupitia hilo ni kwamba kila mmoja wetu aione ni fursa. Tutaunda kamati kama tulivyounda kamati ya AFCON, kwa sababu jambo hili sio jambo la mtu mmoja. Tungetamani wataalamu wa haya mambo wawe sehemu kati ya serikali na kampuni inayoandaa. Kwa wale ambao tutawaomba kushirikiana nasi, msisite, tunaomba utaalamu wenu, mawazo yenu, mchango wenu na ubunifu wenu ili tufanye kitu kizuri zaidi, ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Na nimemwomba Mr. Julius pia akilizia, kwa sababu tunaye rais wetu mwanamama Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa champion wa haya mambo. Angalau basi tukifanya mwaka kesho na 2028 tufanye na 29 tufanye, ikiwezekana mpaka Daktari Samia atakapoondoka Miss World yote inafanyika hapa Tanzania. Na nimepata guts za kumwomba kwa sababu nimeangalia kwenye rekodi. Uingereza walihosti mara 13. Nimeangalia Marekani wamehosti mara 2. Nimeangalia China wamehosti mara 9. Sasa nikiangalia pia hata South Africa walihosti zaidi ya mara 4. Kwa hata sisi si ajabu chini ya jemedali wetu Daktari Samia Miss World ikafanyika mfululizo mara 4. Anapoondoka kwenye uongozi wake 2030 anatuachia Tanzania ikiwa kwenye ramani ya dunia namba 1. Jambo la mwisho ambalo nadhani itakuwa sababu hotuba iliyoandikwa hapa, mimi kusoma Msigwa kaniandalia hotuba lakini kaniandalia microphone nyingi ili nisichanganyikiwe. Yaani unafungua page kama unaibia wakati ni ya kwako. Jambo la mwisho ambalo nimeliona ambalo ni fahari yetu, na naomba hili mlichukue ndugu zangu waandishi wa habari. Mashindano haya ambayo leo tunatia saini yatafanyika kwa muda wa siku 28. Kwa kama kuna mtu alikuwa anafikiri ni tukio la siku moja, naomba nikubadilishie taarifa. Achana na siku moja, chukua hii ya siku 28. La pili, ndani yake tutakuwa na mashindano tofauti tofauti. Kwa mfano, kutakuwa na open ceremony, Miss World open ceremony, kutakuwa na Miss World welcome dinner, kutakuwa na Miss World talent final, kutakuwa na Miss World charity dinner, kutakuwa na Miss World World Foundation fashion show na top model, na kutakuwa na Miss World grand final. Kwa hiyo kwa maana nyingine kutakuwa na series of events ambazo zitafanyika ndani ya siku 20 ngapi? Kwa hiyo mwakani tuna mwezi mzima wa warembo. Jiandae kumfanya mkeo nawe awe mrembo ili tusaidie kushiriki kwenye mashindano haya. Ndugu zanguni wenye hoteli, wenye migahawa, tukisema mashindano ya urembo watu wengi wanahisi tu kama ni mtu kupita pale mbele. Fikiria mtu wa makeup aliyefanya kazi ya kumwandaa huyu miss. Fikiria mtu wa design ya nguo aliyoandaa hiyo nguo kumfanya huyu miss aweze kupendeza unapomuona. Fikiria mtu anayeuza chakula.
Fikiria utamaduni unaobebwa kwenye hilo tukio. Ukitazama vizuri utakuja kugundua inatubeba mpaka wenye hoteli kama hapa Hayati ambao tumepata fursa ya kuja kufanya mkutano wetu, na wao wataingiza pesa. Kwa hiyo Daktari Samia anayawaza maono makubwa ya kumtengenezea kila Mtanzania fursa ya kutengeneza kipato bila kujali. Wewe unaweza kudharau kazi ya kucha, lakini kwa taarifa yako, kwenye mashindano yaliyofanyika jana hapa, watu wa kucha nao wamekula hela. Uongo kweli? Sasa hii ni kazi ambayo rais wetu ameiwaza kuishusha na kuipeleka kwa kila Mtanzania aliyoko hapa. La pili ambalo lipo mwakani, tuna mashindano ya AFCON. Maana yake mashindano ya AFCON haya dunia yote itakuja Tanzania. Kwa hiyo unakuja aidha kwa kupenda mamisi au unakuja aidha kwa kupenda michezo, Tanzania huikwepi. Na kwa namna moja au nyingine ni waombe wa Tanzania, hasa wale ambao wanapenda kutumia mitandao ya kijamii kubeza nchi yao. Hivi fikiria Miss Julia ambaye ni mwandaaji wa Miss World Tanzania na ni duniani, kaona umuhimu wa kuichagua Tanzania katika nchi 54 za Afrika, kaiona Tanzania inafaa. Na sio tu kwamba inafaa ikiwa peke yake, tumeshindanishwa na nchi mbalimbali. Na hata ile gharama ya uandaaji, kuna nchi zimekuja na dau kubwa zaidi kuliko Tanzania. Lakini Miss Julia na timu yake wamekaa wakaangalia nchi yetu, wakaona utulivu wetu na amani yetu, wakaona vivutio tulivyokuwa navyo, na ndio maana unaona tukio linachukua siku 28. Wewe ukiibeza nchi yako, wageni wanaoifurahia na kuona na fursa na ni nchi nzuri wanakushangaa. Ndugu zangu, umeona mashindano ya AFCON. Historia watu hawajajua. Serikali ya Tanzania ndio iliyoanza kuomba. Baadaye ikaonekana wawepo na watu wengine, sisi ndio tumewakaribisha wengine. Hiyo pamoja ina maana Tanzania ndio champion wa mashindano ya AFCON. Lakini wewe ukikaa kuibeza wakati dunia inasubiri kuja kuiona Tanzania na kushiriki mashindano hayo, wanakushangaa wageni. Wewe ukiendelea kubeza mkutano kama unaokuja mwezi wa 10 kama sijakosea, Tanzania itahosti mkutano wa IPU. Kila nchi duniani yenye bunge itatoa wabunge watano watano, zaidi ya wabunge 2000 watakuja Tanzania. Na kwa bahati nzuri wanakuja kwenye mkutano unafanyika Arusha. Kama wabunge wa mabunge yote duniani wanakuja Tanzania kuja kufanya mkutano wao, wameona Tanzania ni nchi bora yenye utulivu, yenye vivutio na watu wakarimu. Wewe Mtanzania unavyoishangaa nchi yako na kuikosoa, wageni nao wanafanya nini? Wanakushangaa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, hebu tujenge taswira na image ya nchi yetu. Leo hii tunaposikiliza na kuona kwamba Miss World inafanyika Tanzania, nchi 130, television zaidi ya nchi 100 zinaitangaza Tanzania. Wewe unapoichafua Tanzania, hao wote wanajiuliza kwani wewe ni Mtanzania? Na ndio maana inakuwa ni rahisi watu kuhisi ya kwamba wewe si Mtanzania na hauna maslahi ya Tanzania, kwa sababu unachafua nchi ambayo wageni wanatamani kuja kwenye nchi yako, na kubwa zaidi wanafanikiwa katika nchi ambayo wewe unaiona kama haina fursa. Kwa kumalizia, ndugu zangu, nisiwachoshe, nawashukuru tena, na nafahamu ya kwamba ndani ya mwezi huu, kama sijakosea, mwezi huu au mwezi ujao kuna knockout ya mama. Ni mwezi huu? Mwezi huu mwishoni, eh? Yaani nchi ukiamua kutokufanikiwa ni wewe mwenyewe. Wewe fikiria, wewe mpira hujui kucheza, sawa. Kuimba hujui, sawa. Kwenye urembo haupo, sawa, tunakubaliana tu. Hata kwenye kupigana ngumi na kwenyewe haupo, sawa, basi twende. Lakini hata kurusha mkuki hujui, sawa, basi tuachane nayo kitu. Kukimbia na penyewe hujui, kuna kamgogoro mahala, tuachane nayo kitu. Hata kuendesha baskeli na penyewe ufanye nini? Hujui. Oh, okay, sawa, inawezekana. Hata wewe uliyezaliwa mikoa ya pwani hii na ziwa Victoria, Mwanza huko na Kigoma, hata kuogelea na penyewe fanya nini? Wewe unachojua kulaumu tu. Hebu tuione nchi yetu hii, kwa sababu kulima hujui, kupandisha watu mlima Kilimanjaro huwezi, kuwa tour guide huwezi, kuwa mpiga picha kama ndugu zangu hapa na penyewe huwezi. Yaani wewe unachojua peke yake ni kulaumu tu. Hebu na wewe chukua nafasi ya kujitafakari kwamba kitu gani unachoweza ili na sisi serikali tuweke mkono wetu kukuwezesha, badala ya kuendelea kulaumu wakati wenzako wanafanikiwa. Leo hii Miss World aliyepatikana jana anatengeneza network, anakutana na mrembo wetu hapo kutoka Miss Africa ambaye anawakilisha Miss World, ambaye pia ni Ethiopia. Unajua Ethiopia ni nchi nzuri. Wanaume tunaelewana? Achana na Rwanda, yani naongelea Ethiopia. Unajua mimi wakati naoa Msigwa niliamua kutafakari, niliangalia hizi nchi. Kuna nchi tatu za kufikiria hapa Afrika. Na Six Mavunda nikiongea atanielewa. Ukishindwa kuielewa Ethiopia unaweza ukaielewa Rwanda. Ukishindwa kuelewa unaweza ukaielewa Eritrea. Kama ukishindwa basi unaweza ukaelewa kwa Wangaza. Sasa wewe unampata mrembo kama huyu kutoka Ethiopia. Anakuja na mrembo mwingine ambaye ametoka Thailand, anawakilisha dunia. Na wakwetu, dada umetokea wapi? Kutokea?
Nawakilisha Dar es Salaam, ni Mchaga.
Umetoka, unaona? Wachaga tupigieni makofi jamani. Lakini anawakilisha nchi yetu. Sasa fikiria mashindano haya ya umisi yamemfanya yeye awe na network ya kutoka Ethiopia. Yamemfanya yeye awe na network ya kutoka Thailand. Huyu kufanikiwa kwake ni kurahisi kwa sababu nionyeshe rafiki zako nijue tabia. Kwa hiyo rafiki wanaweza kuamua pia tabia ya mafanikio sehemu ya maisha yako. Tafsiri yake ni kwamba kila mtu akiweka juhudi kwenye eneo lake ana uwezo mkubwa wa kufanikiwa. Sisi tunaendelea kuunga mkono jitihada zote, na niwaambie tu waandaaji wa masumbwi Tanzania ya kwamba wizara yetu itawapa kila aina ya support. Na ile shindano mnalofanya kesho kutwa ndani ya mwezi huu tutawapa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha kwamba yanafanyika mashindano ya ngumi mazuri. Na naambia yanafanyika pale Ubungo. Na niwaombe watu wachukue tiketi zao mapema, na kwa sababu huwa kuna changamoto ya urushwaji wa mashindano hayo live, Msigwa, maelekezo yangu ni kwamba Habari Maelezo inaenda kuweka kambi pale kuhakikisha kwamba yatakuwa broadcasted live pale, ili knockout ya mama iwafikie watu kwa kijijini. Mimi nakwambia siku moja mchezo wa rugby kwa mfano. Mchezo wa rugby ule pamoja na maarifa na mafunzo, lakini unahitaji pia kamwili kako kawe kazuri kidogo. Hivi kwa hiyo na huko tumekosa watu wenye mwili mzuri kweli. Kwa hiyo ni fursa nyingine ambayo Watanzania tunaweza kuipata. Zaidi ya yote nawapongeza sana Miss World, representative from Africa, from Tanzania na wengine wote mlioshiriki jana na mtakaoendelea kushiriki. Endeleeni kuwa mabalozi wema kuhakikisha kwamba mamisi wanaheshimika na wazazi wanasapoti ndoto za watoto wengi wa kike wanaofanya mashindano hayo. Swali langu tu moja kwa waandaaji, wanaume sisi hakuna mashindano yetu ya kutembea? Yapo. Tunaanza lini? Hey, ifike hatua bana sisi wanaume tu. Kwani katweke hatuwezi?
Catwalk here.
Unasema?
Mimi ndo naandaa tamasha la Sauti ya Mitindo, Mheshimiwa, ya
Lini?
ya male catwalk in October.
Yaani sikilizeni Msigwa.
Sauti ya Mitindo. Mwanamitindo wa kimataifa niko hapa.
Msigwa katibu mkuu, sikilizeni.
Naliandaa hilo tamasha.
Hii nchi, sikiza Msigwa, hii nchi tuivuruge. Yaani hii ifike hatua wasisikike watu wengine wote, ni sisi tu. Kwani inashindikana?
Because in the modeling industry there is also wanaume kushiriki katika catwalk ya.
Sasa hiyo fursa msiiache basi. Yaani msijifiche yani. Mimi nataka ifikie hatua kwa mfano kwenye upande huu tu. Yaani ni kila wiki kuna tukio. Weekend zote zichukuliwe na, yaani wakitoka kwenye ngumi wanaingia kwenye box, kwenye nani, kwenye rugby, kwenye michezo ya mpira. Jana timu yetu ya mpira under 17 imefanya maajabu makubwa sana. Na under 20 wamefanya yani mashindano yanakwenda vizuri mno. Jamani tuwavurugeni, au sio? Walioniahidi naomba mikono yao juu. Yaani ukimaliza kama hii, kama Mustafa, si umemaliza? Usubiri mpaka mwakani unaanza matukio yale. Wakati wala mata naona jipanga, wavuruge mama, wewe wavuruge tu. Yaani hata wakianza kujadili, oh mamisi mbona wenyewe wanene, waambie sikiliza. Ni kuwavuruga tu. Sasa ushaye kuona unaongezewa dakika.
Sasa katibu mkuu ukiongeza dakika basi na posho. Yaani ni kuwavuruga tu. Kwa sababu mimi kwa mfano kama siku ile amefanya Lamata pale. Mlifanya Serena nafikiri. Mlima City. Basi watu wakaanza kujadili sasa hapa kwani mwandaji ni nani? Na nikasema sasa hiyo ndio story tunazotaka. Wataendelea hivyo, wataendelea hivyo mwisho wa siku, kwa sababu wewe kama jambo hulijui na hauhusiki unang'ang'ana kujadili nini? Kwa hiyo walifikiri labda Mustafa na Lamata hawaelewani. Wote ni familia moja na wote wanafanya kazi moja. Na mimi nimewaambia sasa hivi kukiwa na jambo la kitaifa wote tunaua makundi, tunaijenga na kuibeba Tanzania yetu. Tukimaliza tu jambo la kitaifa tunarudi kwenye maisha yetu ya kila mtu ashughulike na mwenzake mpaka mwenzake sasa hii kama wametoa zawadi ya milioni 100, si tukija tunatoa milioni ngapi? 200. Mwakani anasema haiwezekani 200, mimi navunja rekodi. Manufaa yanapatikana kwa vijana ambao wanashiriki na heshima ya tasnia yetu inazidi kuendelea juu. Kwa kuwa kuna kitu anakimalizia hapa ili tukisaini mkataba, nikitoka hapa tukasaini, nitaka niongezee pointi nyingine ambayo tunayo. Ndugu zangu wale wanahabari, hasa ndugu zetu wale wa content creator, tulikubaliana kwamba mkopo wetu ule wa bilioni 20 ilikuwa tarehe 18 tuutoe. Lakini sasa tumekuja kuona interest rate imekuwa kubwa kidogo. Na mimi kwa kweli dhamira yangu ni kuhakikisha mkopo huu nimetekeleza maelekezo ya rais wetu 100%. Daktari Samia anataka mkopo huu wanufaishe vijana wale ambao ndio wana haso kwenye haya maisha. Sasa ukiwa na interest rate kubwa ukaweka na collateral, maana yake automatic unamlazimisha kijana wa hali ya chini au kose ule mkopo, alafu apate wale ambao tayari. Na nilikuwa na check record ya watu wengi waliokopa ni wale ambao tayari kimaisha wako, ndio hao ambao ukiwaona kwenye gari tunapishana nao wakiwa na hizi V8. Sasa hatuwezi kuchukua mkopo huu tukawapa wale ambao tayari wanaweza kununua gari ya milioni 400 500, wakati lengo kuna kijana huko mtaani ana ndoto yake, lakini anahangaika na kakamera ambako hata picha sio nzuri, na ndoto hiyo anategemea serikali yake imshike mkono. Tumekubaliana, na ndio maana niliomba radhi ya kwamba tuliahirisha tukio, lengo tu negotiate tupate rate nzuri ambayo sio mzigo kwa nani? Kwa huyu kijana. Na hiyo rate ikiwa ni nzuri, manake huyu kijana tutainua kipaji chake, lakini pia atakuwa na fahari ya serikali yake. Kwa naomba tu mtuwe radhi ya kwamba tunalimalizia hili jambo likae vizuri ili tulifanye katika ufanisi mkubwa. Na lengo tu si kumkopesha mtu wa kamera, tunataka hata mtu wa saluni, kwa sababu ubunifu uko ndani ya wizara yetu. Tunataka hata yule anayechora, kwa sababu uchoraji ule uko ndani ya wizara yetu. Tunataka hata makampuni yenu haya ambayo yanabeba vijana wengi niko ndani ya wizara yetu, ili lengo tuhakikisha kwamba kila kijana anaitumia fursa vizuri ya kupiga hatua kiuchumi. La mwisho, kwa sababu tayari naambiwa mambo yamekaa vizuri, ni kwamba mwaka huu wizara yetu pia itaandaa kongamano kubwa la Kiswahili litakalofanyika nchini Ufaransa. Kongamano hili litakuwa la siku 4, na mwaka huu nilipopata nafasi ya kwenda kukutana na mtendaji mkuu wa UNESCO, tumekubaliana ya kwamba wizara yetu ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni itashirikiana na UNESCO kuandaa kongamano hilo ambayo itafanyika mwezi wa 7 kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 7, na tutafanyia makao makuu ya UNESCO nchini Ufaransa, Paris. Na mgeni wetu rasmi ni Daktari Samia Suluhu Hassan, akikichukua Kiswahili kama bidhaa. Na tumeshafungua tayari matawi 20 duniani yanayofundisha watu Kiswahili. Na Tanzania sasa hivi kupitia Kiswahili watu wanaoongea Kiswahili duniani wako milioni 500. Ni ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan kufikisha watu bilioni 2 wanaoongea Kiswahili, ikiwa ni lugha namba 1 kwa Afrika, lakini iwe lugha namba 3 kwa dunia. Naomba tuendelee kuiombea maandalizi yetu, lakini pia wale ambao wako tayari, kwa sababu katika siku 4 kutakuwa pia na maonyesho mbalimbali. Kutakuwa na maonyesho ya mitindo yetu ya Kiafrika, kutakuwa na utamaduni wetu, kutakuwa na vyakula vyetu na biashara mbalimbali. Na eneo la UNESCO makao makuu ni kubwa, kwa hiyo tumepewa kumbi zote za pale.
Ni kazi kwetu kuonyesha tulicho nacho ili dunia waje wapate, ikiwa ni sehemu ya lugha yetu ya Kiswahili kama bidhaa badala kwa lugha ya mawasiliano. Baada ya kusema hayo mengi, sasa katibu mkuu, niko tayari na naamini mmekubaliana. Wewe ndio utaisaini, si ndio? Au anasaini nani? Basi AG utatuguide hapa. Sababu mambo ya kusaini hapa kuna kufungwa pia. Ukipenda penda kusaini.